Yenye nguvu zote, yenye uweza wote mbinguni, duniani na chini ya ardhi. Asante kwa kuwa wewe ni Baba yetu usiyefananishwa na usiyelinganishwa, usiyekuwa kwa niaba wala kwa badala yake. Ni utoshelevu, ni ukamilifu, ni mfadhili wetu, ni mkate, ni maji yaliyo hai, lakini pia ni simba wa kabila la Yuda. Ni Alfa kwa maana ya mwanzilishaji, lakini pia ni Omega kwa maana ya mmalizaji. Wewe ndio unayetangaza mwisho tokea mwanzo. Unajua mwanzo wa jambo na mwisho wake, na unaujua mwisho hata kabla mwisho haujafika. Asante kwamba uliona mwisho wa mwezi huu hata kabla sisi hatujaona. Hatukuwa na uweza, ujanja, uzoefu wa kuona haya, lakini kwa ratiba na kwa mipango yako uliona na ukatupa neema, ukatupa upendeleo. Tumeweza kuiona tarehe ya siku ya leo ya mwisho wa mwezi wa 10. Sifa, heshima, tukuzo, shukurani zikurudie wewe peke yako, uliye Baba na uliye Mungu wetu. Turehemu, tusamehe, tutakase, tuoshe mahali popote tulipofanya kinyume na mapenzi yako. Lakini saa hii tena ututengeneze na kutufinyanga. Tunalitaja jina lako na uweza wako na neema yako ituatamie. Tunaachilia ratiba za leo za kipindi hiki cha mwisho katika mfululizo wetu kwa mwezi huu, namo utakapoanza kipindi kingine cha kwanza kesho, uweza wako, nguvu zako na upako wako vituatamie. Tupe kile ambacho tunastahili, si kile tunachotamani kukipata kutoka kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi nilitamani nizungumze mambo machache kukutengenezea msingi, ukusaidie siku zote unapoanza na kumaliza, iwe ni siku, wiki, mwezi na mwaka. Kuna nyakati tulikuwa tumefundishana kwa habari ya kuombea mwaka mpya, ambayo ni kanuni hizo hizo unaweza ukatumia kuombea vipindi vyovyote vipya, kwa maana unapoanza siku na kumaliza siku, unapoanza wiki na kumaliza wiki, unapoanza mwezi na kumaliza mwezi, jifunze kushukuru katika vile ambavyo Mungu amekutendea. Nimekwambia siku 31 unaziweza ukazitazama kwa jicho lolote lile, lakini ni siku nyingi mno ambazo zimezalisha vitu vingi mno kwenye mioyo ya watu. Kuna watu hizi siku 30 zimekuwa ni siku za furaha, zimezalisha jambo la furaha, lakini kuna watu zimeachilia makovu na vidonda kwenye mioyo yao. Kwa unapoona uko salama kiasi hicho, usione ni haki yako, usione ni stahili yako. Oh, watu wengi wameizoea sana hii Zaburi, lakini kila ninapoisoma sijawahi kuizoea. Nimekuwa nikiisoma kwa upya kila wakati, na hasa tunapokuwa tunamaliza majira na kuanza majira mengine. Kama uko karibu na Biblia yako, tusome tena hii Zaburi ya 124. Ina mistari 6 kama sio 8. Mistari michache na mistari 8 tu. Ninatamani tuisome tena tunapokwenda kumwambia Mungu asante, tunapokwenda kuimimina mioyo yetu kulitukuza jina la Bwana, kutupa siku 31, kutupa hizi wiki zilizokuwa katika mwezi huu na kutupa mwezi huu mzima na kutupa uzima na uhai hata tukaziona dakika hizi zinazotusogeza kwenye majira mengine. Zaburi ile ya 124 ninaomba usome kama hujawahi kuisoma. Halafu unapoisoma tafakari toka tarehe 1, leo ni tarehe 30. Unapoisoma tengeneza tafakari yako katika mazingira hayo. Biblia inasema hivi: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa nasi toka siku ya kwanza mpaka siku hii ya mwisho, aliyekuwa nasi toka tarehe ya kwanza mpaka tarehe hii tunamaliza mwezi, dakika na sekunde ya kwanza mpaka leo, Israeli na aseme sasa. Haya si matokeo ya kula chakula bora, matendo mema, wala ukamilifu na utakatifu. Si matokeo ya haki tunayostahili mbele za Bwana. Ni neema ya Bwana, ni wema, ni uaminifu, Ni matokeo ya upendo wa Mungu kwetu. Daudi anasema kama si Bwana. Natamani uone namna ambavyo Mungu amekutendea. Lakini mstari wa pili anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Usije ukadhani uko salama kwa sababu ulitakiwa kuwa salama. Usije ukadhani uko salama kwa sababu ulijitahidi ili kukufanya uwe salama. Usije ukadhani uko salama kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Wako waliokusagia meno, wako waliotamani uondoke, wako waliotamani umezwe, wako waliotamani ufe. Lakini Bwana amekutunza na kukufikisha siku ya leo. Umekuwa salama. Ni kweli yamkini unaumwa, lakini bado unapumua. Ni kweli yamkini umefiwa, lakini bado ungali hai. Ni kweli yamkini umefukuzwa kazi, lakini haimaanishi umekosa chakula. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Usije ukadhani wanaokuzunguka wote wanakupenda na wanakutakia mema. Usije ukadhani wote wanaokuchekea wanatabasamu kwa sababu wanakufurahia. Ni neema ya Bwana inayokuhifadhi katikati ya uadui na uhasama na hata visasi ambavyo walitamani kuvifanya kwako. Anasema papo hapo wangelitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Kuna watu waliwakwa na hasira juu yetu, hata saa zingine ungewauliza kwa nini, hawana sababu. Hata wale waliomsulubisha Yesu, Wayahudi waliompiga na kumtemea mate, kuna watu ungewauliza hivi, kwa nini unampiga Yesu? Walikuwa hawana sababu. Wengine ni mkumbo tu, wengine ni chuki tu. Ghadhabu na hasira ilipandwa juu yao. Daudi anasema papo hapo walingetumeza hai. Kuna watu walitamani umezwe usiwepo tena. Wanatamani usicheke kama unavyocheka kwenye familia yako. Walitamani usiolewe, walitamani usiwe na watoto, walitamani usipige hatua uliopiga. Na wengine walikuchukia hata bila sababu. Angalia mstari wa 4, anasema papo hapo maji yangelitugharikisha na mto ungelipita juu ya roho zetu. Kuna watu walipanga mipango ya kukugharikisha. Wengine walitamani hata kukodi majambazi, wezi na vibaka wakumalize, wakuondoe. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetupigania na kututunza. Tumekuwa salama si kwa matendo yetu, tumekuwa salama si kwa bidii zetu, tumekuwa salama si kwa sababu ya chochote. Wako wengi uliozaliwa nao hawapo, mliozaliwa tarehe 1 hawapo tena, mlioajiriwa pamoja hawako kazini saa hii. Lakini wewe Mungu amekutunza. Wako mlioanza nao huduma, wengine hawajaweza kufika tarehe ya leo ambayo wewe umefika. Anasema yako maji yaliyokuwa yamekusudia kutugharikisha toka tarehe 1 mpaka 31, Mungu ametuepusha nayo. Ziko ajali, yako matukio, majanga na ubaya vilivyokuwa vimekusudiwa kwa ajili yako, Mungu amekuvusha navyo. Angalia mstari wa 5, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Usidhani kwamba yangepita maji yafurikayo ungekuwa salama. Maana yake ungeangamizwa, ungekufa, ungekuwa haupo. Ninaupenda mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Tunapotamani kupata muda wa kumshukuru Mungu toka tarehe 1 mpaka 31 leo. Anasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ahimidiwe Bwana atuokoae, anayetupigania, anayetupenda na kututunza, anayetuwazia mema, asiyehesabu ubaya wa kile tunachokifanya. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Yako meno yaliandaliwa, iko mitego iliandaliwa, yako mashimo yalichimbwa kwa ajili yetu Novemba 2022, lakini Bwana ametutoa, tumekuwa salama. O, jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 7, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, hatukuuvunja sisi, bali Bwana alivunja huo mtego. Hatukutumia jitihada zetu kuvunja mtego na mtego uliotegwa sirini, lakini Bwana yeye ndiye aliyeutegua huo mtego ambao yamkini tulitakiwa tuwe tumenaswa sisi, tuwe tumekamatwa, tuwe tumeshikiliwa, lakini ule upendo wa Bwana umetufanya tuwe salama.
Ile neema ya Bwana imetufanya tuvuke ng'ambo ya pili. Ile neema ya Bwana imetushikilia, tumefika. Leo ni Oktoba 31. Angalia, msaada wetu haukuwa katika jitihada zetu, haukuwa katika mtu wala mazingira yoyote. Anasema msaada wetu ulikuwa katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, aliye mkuu, mwenye mamlaka, mwenye enzi, falme na sultani zote, mwenye hatima ya maisha yetu, aliyetuchora kwenye vitanga vya mikono yake, aliyetufanya kuwa mboni ya jicho lake, aliye upande wetu kiasi ambacho hata walio upande wa adui si tishio kwetu. Mungu tunakushukuru mno. Yehova tunakubariki mno. Yehova tunakuhimidi uliye msaada wetu wa karibu. Pokea shukurani za mioyo yetu. Ninatamani mpendwa msikilizaji wangu, nenda mbele za Bwana. Hebu nenda mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa Mungu. Haujawa ulivyo kwa sababu ulitaka. Haujawa ulivyo kwa sababu ya bidii zako. Haujawa ulivyo kwa sababu ya matakwa yako. Haujawa ulivyo kwa sababu ya chochote ulicho nacho. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Baba, Baba peke yako, uliye Mungu mwema, uliye msaada wetu wa karibu, uliye kimbilio letu, uliye ukamilifu na utoshelevu. Hakika tumeuona mkono wako, hakika tumeuona wema wako, hakika tumeziona fadhili zako, hakika tumeyaona matendo yako, hakika tumeuona uwezo wako. Mkono wako umekuwa juu yetu. Neema, fadhili, rehema, ukuna borika sikarapa kasikarapa. Umekuwa Mungu kwetu, umekuwa Baba kwetu, umekuwa msaada kwetu, umekuwa kimbilio kwetu, umekuwa chochoborika sikarapa kasaka. Wako ndugu zetu wengi walipanga mipango myema, orikisika rapokosika, hawakuweza kufika tarehe ya leo. Tunapoiona tarehe ya leo Bwana, hatuoni matendo na haki yetu, hatuoni haki yetu yoyote, hatuoni uhalali wetu wowote. Tunauona upendeleo wako, tunauona upendo wako kwetu, tunaiona neema yako, tunauona msalaba, tunaborika sika rapa kasikirika. Shukuru Mungu tena. Ninatamani mshukuru Mungu. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Mungu amekujalia umekuwa na ndoa yenye amani, mwambie Mungu asante. Mungu amekujalia watoto wanaojielewa, mshukuru Bwana. Mungu amekupa neema ya ajira, nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Una biashara inayokutunza maisha yako mjini, mshukuru Bwana. Una wazazi wangalipo hai mpaka leo, mwambie Mungu asante. Mungu amekujalia neema ya kuwa na mumeo na mkeo yuko hai, mwambie Bwana asante. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Hata kama umefiwa na mtu uliyempenda, umeachwa katika mazingira magumu, umeambiwa una ugonjwa ambao hauna tiba wala hauna dawa, umeambiwa una borikisika rapoko saka. Hebu nenda mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ninatamani achilia moyo wako mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kunipa tarehe 31 ya mwezi Oktoba. Bwana, si akili na uwezo wangu, si jitihada na kibori kasakarapa. Ninakubariki wewe Mungu, ninakutukuza Jehova, ninaliadhimisha jina lako Mfalme, kimbilio na tumaini letu, uliye yote katika yote. Tunapomoka na kushuka chini ya nyua zako. Umetunza familia, umetunza kanisa, umetunza na nchi yetu hata leo. Baba, tunakubariki peke yako. Pokea sifa, heshima, adhama, shukurani na enzi zote, katikati ya mambo mengi mabaya ambayo adui aliyokuwa amekusudia kwa ajili yetu. Mungu, tumekuona ukifanya, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukituvusha, tumekuona ukituvuborika saka rapa kasaka. Wako watu walipata neema ya kupata watoto mwezi huu Oktoba. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Wako walioajiriwa, wako waliopata ndoa, wako waliopata neema kupandishwa vyeo, wako waliovushwa, wako waliotetewa na kutendewa makubwa. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani.
Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Tulipokuwa tunaanza Oktoba, tulidhani tumefika mahali yamkini hatungeweza kufika mwisho wa mwezi salama, lakini aliye msaada wetu, aliye Bwana ametusaidia hata sasa. Msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, yeye ambaye hakuacha mguu wako usogezwe, asiyesinzia, asiyelala, alikulinda usiku na mchana, hakuacha maadui wa kushambulie. Hata mishale iliporushwa kwako, yeye aliitowesha. Hata walipochimba mashimo, yeye alipasawazisha. Hata walipokusudia mabaya kwa ajili yako, yeye alisimama kuwa ngome na kigao. Baba, tunakushukuru mno. Baba, tunakubariki mno Bwana. Bwana uliye mlinzi wetu, Bwana uliye mvuvuli wa mkono wa bori kasaka, wala hukuacha jua litupige mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana, ulitulinda na mabaya yote yaliyokuwa yamekusudiwa na adui. Ulitulinda na nafsi zetu zimekuwa salama. Bwana, ulitulinda tulipotoka na tulipoingia, haukunyamaza kimya. Ulituepusha na ajali, magonjwa ya kuambukiza, ulituepusha na nguvu za giza, majini na mapepo, roho mbaya zilizokusudia ubaya kwa ajili yetu. Ulisimama ukawa Baba, ulikuwa msaada, umekuwa ukamilifu na utoshelevu kwetu. Umekuwa ni Ebeneza ambaye hata sasa, hata nyakati hizi Bwana umetusaidia, Bwana umetupigania, Bwana umetutunza, Bwana umetuimarisha, Bwana umetutengemeza, umekuwa Baba kwetu. Orikisika rapakasaka rapokusaka rapakasi. Endelea kushukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwadhimisha Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu ninakubariki peke yako, mwambie Mungu ninakutukuza peke yako. Ni kweli ulipita mahali pagumu, lakini mwambie Mungu asante. Ni kweli ulikutana na changamoto, lakini mwambie Mungu asante. Ni kweli ulikutana na mikwamo mingi, mwambie Mungu asante. Ni kweli ulikutana na kila kilicho kibaya, mwambie Mungu asante. Inawezekana kuna mambo hayakufanyika kama ulivyopenda, inawezekana kuna mambo hayakutokea kama ulivyopanga. Haimaanishi uungu wa Mungu umepungua, haimaanishi nafasi ya Bwana borikasaka. Bado yeye ni Mungu wako. Kama amekupa uhai, ni ishara ya kwamba anaahidi ya kwamba yuko pamoja na wewe, bado hajakuacha. Kama kuna mambo hakufanya mwezi wa 10, kama atakupa mwezi wa 11, yeye ni Mungu, yeye yule yule jana, leo na hata milele. Uweza wake ni mkuu, mamlaka na nguvu zake zinazidi akili na fahamu zetu. Anaweza kufanya. Tunauleta mwezi wa 11 kwako, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Tunazitaja chini ya madhabahu yako, ile neema yako ya kimbingu ikaonekane na ule uweza wako ukadhihirike katikati ya mwezi wa 11. Maneno mabaya yaliyonenwa, mipaka borika sakarapa, mipango yoyote, madhabahu zozote wanaotamka kwamba mwezi wa 11 ni mwezi ulioko mwishoni mwa mwaka, una ajali zo nyingi, tunazifuta na kuzitengua hizo ajali, tunayafuta na kutengua hayo maneno. Madhabahu zozote zilizoandaliwa kusababisha ajali ili kusababisha makafara, tunazivunja na kuzibomoa na kuziharibu. Tunaachilia damu ya Yesu na moto, uweza wa kimbingu upenye, mamlaka na nguvu za kimbingu zikadhihirike kwa ukubwa. Novemba, tunakutaja kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana akukamate, Bwana akukomboe, Bwana akutakase. Bwabo rikasaka rapakasaka rikasaka rapoko saka rapa. Tunatabiri ushindi, tunatabiri neema, tunatabiri mamlaka, tunatabiri ukombozi, tunatabiri kuponywa, tunatabiri kupokea, tunatabiri borika sakarapa rika sakarapa kasaka. Novemba, Novemba, tunakutenga mbali na maneno mabaya, tunakutenga na madhabahu zozote, tunakutenga na majeshi ya kipepo, tunakutenga na kila mashambulizi mabaya, tunakutenga na kila hali ya ukame na ukaufu, tunakutenga na hali zozote za maborika sika rapoko saka. Achia, toka Novemba.
Tunaitabiria Novemba ushindi, tunaitabiria Novemba baraka, tunaitabiria Novemba kupokea, tunaitabiria Novemba uweza wako watakaosafiri majini, angani na ardhini. Tunakutabiria Novemba, nenda pamoja nao, ardhi kasimame upande wetu, aliborika sakarapa, maji na vyakula rapaka sakarapa, vyovyote tutakavyokula na kunywa visilete madhara kwetu, popote tutakapokanyaga tukapokea ushindi na baraka. Lolote tutakalolifanya likapoka sakarapo likafanikiwe kwa viwango vya kimbingu kwa jina la Yesu, kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tunakomboa, tunatakasa, tunapangua, tunavunja, tunaharibu chochote cha adui. Mwezi huu tunautabiria neema, tunautabiria ushindi, tunautabiria kuvushwa, tunautabiria mwanzo mpya. Rapa kasaka rapa, we receive again from you, O Lord. Rika saka rapa, rika saka rapa kasaka. Tunazidhabihu ratiba zetu, tunadhabihu masaa yetu, tunadhabihu wiki zote, tunadhabihu kila tutakachokifanya kwenye madhabahu yako. Oh Yesu, peke yako ukaonekane, ukafanye, ukatende, ukadhihirike kwa upya tena kwa ukubwa. Yale ambayo hayakufanyika Oktoba tunayatarajia Novemba. Yale ambayo hayakutendeka Oktoba tunayaamini Novemba tutapokea. Tuko tayari kupokea kutoka kwako Bwana, tuko tayari kukuona ukifanya kwa neema na kwa ukubwa. Tunautabiria na kutangaza Novemba, uwe mtumishi wako atakayetumika pamoja nasi shambani mwako. Umesema vitu vyote ni watumishi wako, nasi tunaudhabihu Novemba kuwa mtumishi wako, ili akatumike pamoja nasi kwenye madhabahu yako, akawe sababu ya watu kuwafanya waje kwako, akawe sababu ya watu kukujua wewe, akawe sababu ya udhihirisho na upako wako, akawe sababu ya matendo makuu ya kimbingu. Novemba, pokea kwa jina la Yesu. Tunalibariki jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako. Sasa ninajua kuna watu ambao wana kumbukizi zao mbalimbali za mwezi Oktoba. Inawezekana ulifunga ndoa, inawezekana ulipata mtoto, inawezekana ulipata ajira, inawezekana ulipandishwa cheo, inawezekana ni mwezi ambao ulipata neema ya kusikia habari zilizobadilisha maisha yako, uliokoka. Inawezekana kabisa mwezi Oktoba kwako umebeba kumbukizi yoyote. Hebu nenda mbele za Bwana na sadaka ya shukrani. Mwambie Mungu ninakubariki. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakutukuza. Lakini si hivyo tu, inawezekana mwezi Oktoba ulikuwa ni mwezi ulioweka alama ya machozi kwako. Ulifiwa, ulipotelewa na mtu muhimu, ulifukuzwa kazi, biashara ilikufa, ulisingiziwa, ulifanyiwa vitu vibaya. Hata katika hilo mwambie Mungu ninakushukuru kwamba hata sasa wewe ni Ebeneza, umenisaidia. Shika sadaka yako, mshukuru Mungu. Lakini pia inawezekana huna chochote, ile tu kufika mwezi huu, tarehe hii ya leo, hebu nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Shika sadaka yako nzuri, mwambie Mungu ni wewe uliyenisaidia. Weka mkono wako, wewe unatamani kushikamana nasi kwa hiyo sadaka yako kwenye madhabahu hii, weka mkono wako kifuani, halafu niombe. Bwana Yesu, tunakubariki kwa ajili ya wasikilizaji wetu hawa. Ndani yao wamesikia msukumo wa kukushukuru kwa namna ulivyo Mungu kwenye maisha yao, kwa namna ulivyowatendea, namna ulivyowakirimia neema, namna ulivyofanya kwa uaminifu, hata kama walipita kwenye maumivu, ile tu kuwepo mpaka sasa, wanatamani wakushukuru kwa sadaka zao. Ninazileta hizo sadaka zao kwenye madhabahu yako, zipokee, zitakabali. Naam, kwa sadaka hiyo ninaombea vyanzo vya mapato, biashara na kazi zao.
Mungu ukazisimamie, ukazifanikishe, wakauone mkono wako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Utatuma sadaka yako kwenye namba yetu ya 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu wa mbinguni.